Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye leo hii ni mgeni maalum katika shughuli hii muhimu. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, Mavek Soczajewski, balozi wa Baba Mtakatifu hapa nchini. Ana hili jina gumu kweli. Baba Askofu, utanisamehe kama sijalitamka vilivyo. Naendelea kujifunza jina hili muda wote niko na Mheshimiwa Waziri Mkuu pale. Mhashamu Baba Askofu Simon Masondole, ambaye ndiye askofu wetu mpya wa jimbo la Bunda, aliyepewa baraka ya kutukusanyisha hapa. Kipekee na kwa heshima kubwa, Washamu maaskofu wakuu wa majimbo yote ambao wametambulishwa hapa, Washamu baba maaskofu wote, katibu wa balozi wa Papa, natambua uwepo wa mapadri, watawa, ke na me, walei wote na waamini wote. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri Mkuu na Baba Askofu, Rais wa Baraza la TEC, najitahidi kuwa mwanafunzi mzuri na ndio maana niingiza ile me na ke kama ambavyo Baba Askofu alitangulia kusema na wasemaji waliopita. Mheshimiwa Waziri Mkuu na Baba Askofu, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, kwa heshima na taadhima ninayo fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi sote kukusanyika hapa katika kusanyiko hili lenye baraka ambalo ni shughuli maalum ya ibada ya kuwekwa wakfu na kusimikwa kwa askofu wa pili wa Jimbo Katoliki la Bunda, Baba Askofu Simon Chibuga Masondole. Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa maaskofu wakuu na maaskofu na waamini wote, nimepewa kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kutambua viongozi wote ambao wako hapa wa upande wa serikali, na ningeomba kwa unyenyekevu kuifanya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa maaskofu wakuu na maaskofu, ninayo fursa ya kutambua uwepo wa Profesa Adelardus Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali. Ningeomba Profesa upunge mkono wa kuone. Pili, kwa heshima naomba nimtambulishe kwenu Comrade namba 3, kama ambavyo anapenda mwenyewe jina lake liitwe. Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa maaskofu, ninayo heshima kumtambulisha kwenu Mheshimiwa Pius Msekwa, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni makamu mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa maaskofu wakuu, ninayo heshima pia ya kumtambulisha kwenu Mheshimiwa Mama Anna Abdalla, waziri mstaafu na mwenza wa Mheshimiwa Pius Msekwa. Jina Mama oye! Masista oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa heshima nimtambulishe balozi mstaafu Profesa Costa Mahalu, Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimtambulishe mkuu wa wilaya mwenyeji Mheshimiwa Joshua Nassari wa hapa Bunda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Mara kuonyesha kwamba shughuli hii tumeipa heshima na thamani kubwa. Nami naomba niwatambue kwa ridhaa yako, lakini kwa ridhaa ya maaskofu wakuu. Mheshimiwa Juma Isa Chikoka, mkuu wa wilaya ya Rorya. Mheshimiwa Dr. Vincent Mashinji, mkuu wa wilaya ya Serengeti. Mheshimiwa Moses Kaegela, mkuu wa wilaya ya Butiama. Mheshimiwa Dr. Halfan Haule, mkuu wa wilaya ya Musoma. Na Mheshimiwa Kanali Michael Mchenjele, mkuu wa wilaya ya Tarime. Baba Askofu Mkuu, Rais wa TEC, timu yote iko hapa kwa ajili ya kushiriki tukio hili lenye baraka. Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Maaskofu Wakuu, napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Michael Kweka, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Bunda. Naomba kutambua uwepo kwa heshima na taadhima wa Mheshimiwa Robert Chacha Maboto, mbunge wa jimbo la Bunda. Mheshimiwa mbunge oye! Naona kelele Mheshimiwa Waziri Mkuu zinatuma salamu kwamba mheshimiwa yuko vizuri. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa William Gumbo, mstahiki meya wa manispaa ya Musoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa maaskofu wakuu, nitambue uwepo wa mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa wa Mara. Lakini tunavyo mbele yenu vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya mkoa na wilaya. Naomba msimame popote pale mlipo. Napenda kutambua uwepo wa makatibu tawala wa wilaya zote za mkoa wa Mara, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wote, ungeni mkono popote mlipo, wakuu, asante sana. Tunao wakuu wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi na mashirika mbalimbali ya watawa na mashirika yaliyoko chini ya Kanisa Katoliki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua Kanisa Katoliki lina mashirika mengi yanafanya kazi na jamii, yanatoa huduma kwa watu. Popote mlipo, natambua uwepo wenu wakuu wa shirika wa mashirika na taasisi hizo. Lakini tambue uwepo wa viongozi wa madhehebu mengine ya dini mlioalikwa katika shughuli hii yenye baraka. Popote walipo, tafadhali tuwashangilie. Natambua uwepo wa wazazi kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa maaskofu wakuu. Tunao wazazi wa Baba Askofu Simon Chibuga Masondole. Hawa kwa upekee naomba tuwape makofi na shangwe kubwa. Wazee naomba msimame tena waweze kuwaona. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ndio walio tuletea tunda hili lililotukusanyisha leo hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho lakini si kwa umuhimu, niwatambulishe waalikwa wote, lakini wananchi wote wa Bunda, vigelegele popote mlipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekamilisha kipande cha kwanza. Kipande cha pili, Ni kutoa salamu fupi sana kwa heshima na taadhima na kwa ridhaa yako na ridhaa ya waheshimiwa baba maaskofu wakuu na baba maaskofu wote, kutoa salamu za pongezi kwa niaba ya serikali ya mkoa kwa baba yetu Askofu Simon Chibuga Masondole kwa kupata baraka ya kustahili na kupewa nafasi hii ya kutumikia kanisa la Mungu. Tunakupongeza sana baba askofu kwa niaba ya serikali ya mkoa, lakini tunakuahidi ushirikiano, tutafanya kazi pamoja kwa ukaribu ili tuweze kuchota busara kutoka kwako. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa maaskofu wakuu, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kuzungumza katika hadhara hii, nitumie fursa hii pia kutambua mchango mkubwa unaotolewa na Kanisa Katoliki katika malezi na utoaji wa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Mara. Tunalishukuru sana kanisa. Ahadi yangu kwenu waheshimiwa maaskofu wakuu na waheshimiwa maaskofu na viongozi wote, tutakupeni ushirikiano wa dhati kabisa. Tutakupeni ushirikiano usio na mashaka. Tukija kwenu tunaomba mtupokee. Msisite kutushauri. Msiache kumuombea rais wetu, nchi yetu na kutuombea sisi vijana wenu, ili Mwenyezi Mungu atujaze hekima ya kuweza kuwatumikia wananchi wa Mwenyezi Mungu vema. La pili, tutafanya kazi kwa karibu sana nanyi nyote na kanisa kwa ujumla, kwa sababu tunathamini, tunatambua na tunaheshimu mchango wa kanisa katika maendeleo ya wananchi wa mkoa wetu wa Mara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, na wewe Waziri Mkuu ambaye mnamsaidia kazi, ameendelea kutuonyesha njia kwa namna anavyoheshimu na kuthamini viongozi wa dini, kwa namna ambavyo wakati wote akipata wito na mwaliko kutoka kwa viongozi wa dini amekuwa mwepesi wa kuitikia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kukuhakikishia na sisi tulioko ngazi za chini ambao Mwenyezi Mungu ametupa kibali cha kumsaidia rais na nyinyi wasaidizi wake na Watanzania, tutaendelea kuwaheshimu, kuwaenzi na kuwapa ushirikiano viongozi wa dini kama ambavyo nyinyi viongozi wetu mmetuonyesha mfano. Tutaendelea kuwa wanyenyekevu ili tuweze kuchota busara na maarifa kutoka kwa viongozi wa dini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Askofu Mkuu na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, sasa nimekamilisha mambo mawili ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ulinituma niyafanye mbele ya hadhara hii. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima na kwa kibali cha maaskofu wakuu na baba maaskofu, mapadri, walei na waamini wote, naomba sasa kwa heshima kubwa nimwalike na nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, lakini ana cheo chake kingine, ndio mlezi wa timu ile timu ile ya Ruangwa ile.
Lakini muhakikishie haifui dafu mbele ya Biashara United ya Mara. Lakini kwa ridhaa yako Mheshimiwa Waziri Mkuu na Baba Askofu Mkuu na maaskofu wote, basi niseme Yanga oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa karibu sana uweze kuzungumza na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana.